Karibu mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa. Leo tunataka kutathmini siasa za Raila Odinga. Watu wengi wanasema kwamba ni kama Kenya hatuelewi siasa za Raila Odinga ziko vipi. Ule msusumko wetu wengi hawaelewi unatokana na nini, na hali ambayo imeshuhudiwa nchini hii leo, Kenya ilistahili kufikia kiwango hicho. Tunataka kutathmini hili tukiwa na wageni hapa studioni. Kando yangu ni Herman Manyora. Hujambo?
Si jambo Zubeda.
Karibu sana.
Asante sana.
Nafurahi umefika.
Mimi nimefika kupitia vichochoro na unaona macho inakuwa mekundu hivi, inaitwa nini, vitoa machozi eh?
Vichochoro. Vitoza machozi.
Vitoza machozi, tear gas, lakini nimefika.
Karibu sana. Barak.
Naam, zote hata ukitaka unaweza kusema hata Baraka.
Ni Barak, Barak. Baraka, karibu sana. Hali iko vipi kule nje jinsi ambavyo umeviona?
Asante. Poa.
Umeona hali?
Tunaona mikakati ya mageuzi inaendelea kule hatua kwa hatua, na huenda watu wakawa hawajaelewa msisimuko ambao unajitokeza.
Na hapo ndipo tunataka kuchambua hili swala kwa kutathmini hali ambavyo imekuwa nchini kwa hii leo. Ni jambo ambalo linastahili kututia wasiwasi kama taifa. Huo msisimko ni kitu ambacho tunasema ni mambo ya kawaida, haya yanapita.
Kwa misisimuko au michipuko ya aina hii ni vitu ambavyo hutokea katika historia ya binadamu. Imeweza kutokea kwa karne kadha wa kadha hivi, lakini kitu cha kushangaza ni kuwa wale ambao wamo uongozini mara nyingi huwa wanapatikana ni kama wametumbukia katika dimbwi la usingizi, wasije wakaelewa ni nini kinachotendeka, wakawa wanadhani kuwa ni vihoja tu watu wanavitenda mitaani, na kisha baadaye wao hujikuta wameshafika mahali pabaya. Unaweza kuangalia katika historia ya huko Ufaransa wakati wa ule mchipuko ambao unaitwa katika historia the French Revolution, ulikuwa namna hiyo kule Marekani, namna hiyo kule Mexico, vivyo hivyo hata katika enzi za hivi majuzi tumeweza kuona kule Czechoslovakia, Romania, Ufilipino na kwingineko, wakati yule anayetawala na wale walio karibu naye wanaomzingira wanapoambiwa kuwa mambo yanazoroteka, ni vizuri tuweze kuyatafakari na kuweza kuona ni vipi tutatatua, wao hujipuuza na kujipumbaza kwa kufikiri kwa hivi ni vituko tu vya siku mbili tatu vitakuja kupita, lakini vinapopita hupita na wao.
Na Herman, una mawazo kama hayo, kwa sababu kuna wale wanasema labda huu msisimko umetokana na ile hali kwamba watu wanampenda Raila Odinga, ni kiongozi ambaye analeta msisimko katika siasa. Lakini kwa tathmini yako unaona hali ambayo imeshuhudiwa nchini hii leo inatuma ujumbe gani?
Kabla hapo ya ujumbe kumuunga Baraka mkono, hadithi inasimuliwa kuhusu mfalme mmoja ambaye alijua haya ambaye Baraka anasema kwamba watu wanapokuwa viongozi mara nyingi hata hujidhani kwa wao ni Mungu. Sasa huyo mfalme inasimuliwa kwamba alikuwa ameajiri mtu kila saa anakaa karibu na yeye kumkumbusha kwamba wewe si Mungu, kumbuka wewe si Mungu. Sasa anaosema Baraka ni kweli kwamba watu wakiwa uongozini mara kwa mara, ndio ukaona katika nchi hizi ambazo zimeweka juu kidogo, kunakuwa na asasi kwamba institutions, maanake kuamini mtu mmoja itakuwa ni vigumu. Sasa sisi katika Afrika kwa bahati mbaya, kila kitu kiko mikononi mwa mtu mmoja. Sasa unaona bwana, na huwezi kumlaumu huyu mtu. Mamlaka yanafanya mtu kulewa, unalewa mamlaka. Sasa kama hakuna asasi za kufanya huu labda usingizi ulionana na usema huu usiweze kuadhiri jamii, kunakuwa na asasi.
Kwa hivyo mnavyosema ni kwamba kuna kitu ambacho kilistahili kufanywa ambacho hakijafanywa, ndiposa tumefika mahala ambapo tumefika kama taifa. Ni kitu kipi hicho ambacho mnaona kwamba hakijatekelezwa ambacho kimetufikisha mahali ambapo tumefika?
Kenya iko katika hali ngumu, na hii hali ngumu inatokana na kitu mimi huita kidogo. Hapo ndio mimi na Baraka wakati mwingine hutofautiana. Mimi nasema kwamba shida yetu ni kitu kidogo sana. Kuna mataifa Baraka ambaye yana matatizo mwenyewe, hata ukiangalia hivi unasema hata nikifanywa rais hapa, wacha ikae. There are countries who have really problems. Shida yetu ni uchaguzi tu. Shida yetu ni jinsi na namna gani tunaweza kumchagua rais. Hiyo ndio shida Kenya iko nayo sasa kwa sasa. Na mimi nafikiri ni kitu tunaweza kushughulikia. Sasa kukujibu moja kwa moja, kuna pande mbili. Pande moja inatawala na imeamua na imeonyesha dhahiri kwamba Haiko tayari kuachilia utawala. Kuna pande nyingine imekuwa ikijaribu ikijaribu ili kuna, hatuwezi kwenda safari yote kueleza hapa, wasikilizaji watachoka. Maanake kuna mambo mengi yamefanywa tangu miaka ya 80, 90 hivi 2007, 2013, mabadiliko mengi hivi sasa uchaguzi wetu umepiga hatua. Lakini sasa upande huu mwingine wa Raila unaona hakuna njia ambaye tunaweza tumia tukafika pale Ikulu. Sasa lazima tubadilishe, na ndio haya Baraka anasema wakati wa mapinduzi umefika.
Na hilo litaleta matunda yoyote, litazaa matunda yoyote katika taifa ambalo linasemekana kwamba limestawi, uchumi wake ama demokrasia yake imekomaa na mambo kama hayo, kuna katiba ambayo ni nzito. Je, kwa kutumia mbinu mbadala kuleta suluhu, kile ambacho mmekitaja kama mapinduzi kitaleta matunda yoyote?
Hili lazima tuviweke kwenye muktadha, na la kwanza ni kuwa mara nyingi tunajipumbaza kwa kufikiri kuwa tumekomaa, kuwa uchumi umekomaa. Uchumi wetu ni uchumi mdogo sana, ndio unaona kwamba mawimbi tu ya siku mbili tatu hivi yakiupiga, tunaanza kulalamika na kusema kuwa uchumi unayumbayumba, na ni uchumi wa watu wachache, sio hata uchumi wa watu wengi. Wengi wanapozungumzia uchumi, ukimuuliza wewe uchumi wako ni nini, hata nyanya peke yake ya kwenda kuuza hapo sokoni hana, hata kiberiti hana. Huu ni uchumi ambao huwezi hata kutengeneza shindano ile ya kuweza kushona nguo au wembe wa kuweza kunyoa. Kwa hivyo ni uchumi ulio mlegevu zaidi. Na kabla hatujaulizana hilo swala la kuwa kuna njia mbadala zizae matunda au zisizae, tuweze kukosoana tu na msomi mwenzangu hapa hivi ndugu Manyora kwamba tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia dalili. Ndwele yenyewe hatujaifikia, ugonjwa wenyewe unaotuathiri hatujaufikia. Ugonjwa ni kuwa jumuiya imeweza kushikwa mateka, kitu ambacho kwa kimombo tunakiita state capture. Na jumuiya kushikwa mateka, ilishikwa mateka punde tu tulipopata uhuru. Wakaja watu wachache wakaamini kuwa nchi ni yao, wakaamini kuwa matunda ya jamhuri ni yao, wakapumbaza na watu wa makabila yao kuwadanganya kuwa hii serikali ni yetu na nyinyi. Hivi kwamba wanapoambia watu kuwa tunakula mkimeza mate, wanadanganya na wale wa makabila yao kuwa wanakula na wao, ukweli ukiwa wao wanakula peke yao, na wameweza kushika jamhuri na kuifanya kuwa mateka. Na ukishashika jamhuri na kuifanya mateka, kuna vitu viwili unavyoweza kuvifanya. Kitu cha kwanza ni kuweza kudandia yale mamlaka na kusema kamwe siaachilii, na ukatawala kwa miaka 37, 31 kama Robert Mugabe au Yoweri Museveni au yule Obiang Mbasogo wa Equatorial Guinea na watu wengine wa hapa Afrika. Na usipofanya hivyo, basi mnakuwa na jopo la kikundi ambalo mara kwa mara mamlaka yanatoka kwa huyu na yanaenda kwa huyu, na mpo katika lile jopo pasi na kuweza kuleta mabadiliko. Na ndipo
Na Bara, kabla hata hujasonga, kwa sababu naangalia kile ambacho unakisema kwamba kuna hiyo dhana ambayo imekuwepo miaka mingi ambayo bado umehitajia kwamba kuna watu ambao wanataka wao ndio wawe katika madaraka, lakini hapa nchini Kenya katika kila kipindi cha miaka 5 huwa uchaguzi unafanyika, kumaanisha kwamba hapo ni
ni miigizo tu, kwa sababu mnapoingia katika uchaguzi ambao matokeo yake tayari watu fulani kesha ya jua yatakuwa ni hivi, na hata wanakuja na kuyataja kwa kiburi na kuweza kusema tutawashinda na asilimia fulani, kwa sababu hata taasisi na asasi zote husika tayari zimeshalainishwa na kupangwa kuweza kuhudumu na kurudisha matokeo ya aina fulani. Unapoambiwa basi vifungueni hivi vyombo tutizame mle ndani tuone ni yapi yaliyokule yamebanzwa huko, mwasema kuwa hatuwezi. Hata nilimwona ndugu Chiloba pale kwenye mahakama ya upeo wakati ambapo walisema mkafungue hivyo vyombo tuone ni vipi, jasho likamtoka likamtiririka.
Na hizo picha mko nazo nyinyi kule kwenye makavazi yenu mtaziona huko, kwa sababu yeye alikuwa ashajua ni nini kitakachotokea, ndipo akaambiwa kaa ngumu, using'atuke.
Lakini huo ni uchaguzi wa juzi, Barak.
Huo ni wajuzi, chaguzi zile zote zile zingine zote
Chaguzi ngapi ambazo zimeandaliwa humo nchini? Kumaanisha kwamba chaguzi zote ambazo zimefanyika zimefanyika kwa njia ambayo ni haramu, ambayo si ya haki, kwamba Wakenya wamepoteza wakati wa kupiga kura.
ni mizaha mizaha tu. Uchaguzi mmoja tu katika taifa hili ambao umekuwa uchaguzi wa ukweli, uchaguzi wa mwaka wa 2002 ulikuwa ni wa ukweli, na ilikuwa ni kwa sababu tokeo lolote lile ambalo lingetokea baina ya Uhuru Kenyatta na Mwai Kibaki, wale ambao wameteka nyara jumuiya walikuwa ni wao wao. Kwa hivyo hakukuwepo na haja ya
Herman, unakubali kwamba hakuna uchaguzi ambao ni ule tu wa mwaka 2002 ambao ulifanyika kwa njia ya huru na ya haki? Chaguzi nyingine zimekuwa tu za kuwazindikisha watu fulani kuingia madarakani,
Bila shaka uchaguzi wa Kenya umekuwa ni wa ukora, hiyo si tangu mwanzo, ila huu ukora umekuwa ukibadilika tu. Wizi, unajua zamani wakati wa Moi kwa mfano mwaka 1988 wakati wa Mlolongo, wanaona laini ndefu na ile fupi. Yule DC anatangaza anasema kwamba sasa Baraka ndio ameshinda, ili hali ile foleni ile ya Baraka inaonekana kutoka pale, kuna kijana yule kuja hapa na yangu imetoka hapa ikazunguka jumba hili mpaka Mombasa Road.
kuja hapa mpaka kule, lakini
Lakini sasa wanatangaza kwamba so hiyo ilikuwa ya wizi wa wazi. Sasa tumekuwa tukifunika wizi pole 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 pole, lakini anachosema Baraka ambacho ni kweli kwamba hakujakuwa na uchaguzi ambao kwa hakika ni wa uhuru kwa kiasi ya kwamba yeyote yule anaweza kushinda. Unaelewa sasa? Hapo ndio anasema, na kama taifa nafikiri ni jambo hatari sana.
na huenda ndio athari ambazo tunazishuhudia kwa hivi sasa katika ulingo wa